And speaking about the ongoing health workers' strike, President Uhuru Kenyatta has said the action by the medics to down their tools as they push for their demands was a betrayal against Kenyans who need health services. Victor Ogalle has the details.
Speaking after touring the Kericho Level 4 hospital, President Kenyatta argued that as much as the medics were fighting for their welfare, yet their primary responsibility was to treat patients requiring urgent medical services at the public hospitals. The president, who was accompanied by Deputy William Ruto, Energy CS Charles Keter and Governor Paul Chepkwony, launched a state-of-art intensive care unit, X-ray and dialysis machine as part of the 400 million Jubilee project.
Nikishukuru wale wa madaktari ambao wanaendelea kushughulikia hali ya wagonjwa wetu, nimewauliza pia kwa heshima wakubali tuendelee na majadiliano, lakini tusiruhusu wananchi waendelee kuumia ati kwa sababu kuna mgomo wa madaktari au nurses. Tafadhali tusiruhusu wananchi wetu waendelee kuumia ati kwa sababu kuna mambo ambayo hatujasikilizana, ambayo tutaweza kusikilizana katika.
Politics also took center stage during the tour, which had been billed as the president's maiden developmental tour of Kericho County, with Kenyatta assuring Rift Valley residents that he will endorse Ruto for the presidency in the 2022 general election. He lashed at the opposition for engaging in divisive politics, saying the Jubilee government in 3 years has managed to transform lives through developmental projects in health, education and other sectors.
Reli ilingojewa miaka 100 imeundwa na serikali ya Jubilee. Wale wengine waulize ajenda yao ni nini?
Sisi hatubishani juu ya vyeo, sisi hatuulizani huyu waziri ni wanani ni wanani. Tunafanya as a team na mwelekeo moja, with one objective. Usikubali kuingizwa katika siasa ya mgawanyiko. Huwezi ukasaidiwa na kabila lako, huwezi hata ukasaidiwa na jamii yako.
The president also added his call for James Finlay's and Unilever Tea Company to surrender land for expansion of Kericho town into city status. He launched the Kericho Kipchimchim Thessalia and Brook Chepseon Kebeneti roads, which is expected to ease traffic along Kisumu Kericho Nairobi Highway.
The president